Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, mambo vipi? Mambo fresh, mambo ni poa sana. Yes, mambo yanazidi kwenda vizuri, au sio? Yeah. Okay, e bwana, ni kuhusiana na Harmonize na vitu anavyomiliki, fedha, mali. Yes, ni vitu ambavyo vimekuwa vikijadiliwa sana especially kwa upande wa Harmonize. Umeona? Watu wamekuwa wakitaka kufahamu ni vitu gani Harmonize anavyomiliki ama fedha gani anazomiliki Harmonize. Kiukweli ni kwamba mpaka this time now bado haijajulikana rasmi ni mali kiasi gani anazomiliki Harmonize, kwa sababu kwa vitu alivyovionyesha ama alivyowahi kuvionyesha bado ni vichache tofauti na vile anavyovimiliki direct, kwa sababu hajaamua kufunguka kama ilivyokuwa kwa Alikiba. Alikiba naye kuamua kufunguka kuhusiana na mali ama utajiri aliyokuwa nao, ila kwa baadhi kulingana na tunavyomuona tumeanza kufahamu vichache alivyokuwa navyo, lakini kiukweli yuko vizuri, fedha na mali anazo za kutosha huyu jamaa. Umeona, si mtu wa kujionyesha sana, lakini kiukweli yuko vizuri. Hapo ukiangalia unakutana na baadhi ya mali anazomiliki akiwemo magari ya kifahari. Ni magari yenye pesa ndefu sana, yenye pesa kubwa sana. Kwa mfano ukitizama hiyo gari hapo hiyo ni zaidi ya milioni 800 mpaka B na kitu, umeona hiyo gari tu peke yake. Sasa anamiliki magari mengi karibia manne matano hivi ndio magari anayomiliki Harmonize, umeona. Mbali na hivyo anamiliki vitu vingi sana mshikaji, anamiliki majumba, nyumba zaidi ya moja, anamiliki yes ndege, anamiliki na mali na biashara kubwa kubwa hapa mjini Dar es Salaam na mikoa, na anamiliki mabasi, anamiliki mijengo, anamiliki vitu vingi mbalimbali, umeona, na bado anaendelea kuingiza mpunga mwingi sana kwa kupitia platform za mziki na kupata ofa ama yes mikataba mikubwa ya kazi kwa kupitia makampuni mengi mbalimbali Tanzania. So inakadiriwa utajiri wake huwa ni ama unakadiriwa kufikia zaidi ya dola milioni 3. Umeona, utajiri wake unakaribia kufikia dola milioni 3 za Kimarekani ambazo ni karibia zaidi ya bilioni 6 za kibongo. Ndio utajiri wa Harmonize unavyokadiriwa kufikia hapa, au sio? Kwa hiyo yuko vizuri sana na mambo yanaenda vizuri sana kwa upande wake, au sio? Kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa, okay? Yeah.